Mnyororo wa thamani katika sekta ya mazao ya bustani tunakuwa tunagusa mambo yapi hasa?
Tunavyoongelea mnyororo wa thamani kwamba tunalenga shughuli zote, maeneo yote ambayo kwa mfano wa parachichi, kwamba tunalenga maeneo yote ambayo toka mtu anapochukua miche anapata zile mbegu ya parachichi mpaka enda shambani, wadau wote ambao anawagusa hapo katikati wote hao ndio wanaunda mnyororo wa thamani. Kwamba utajua kwamba mbegu inapatikana wapi, pembejeo zipatikane wapi, soko liko wapi, nikivuna wavunaji wako wapi. Tunagusa maeneo yote hayo, ndio hapo inakuwa mnyororo wa thamani umetimia. Lakini hatugusi tu kwa mtu ambaye analima, tunagusa pia na wale watu wengine ambao wanafanya shughuli yoyote ile kwenye mnyororo wa thamani hiyo. Wasindikaji, msindikaji pia anaingia moja kwa moja kwenye mnyororo wa thamani. Tunaangalia msafirishaji, wale wote ambao hata wale ambao wanabeba na pikipiki, boda boda wale wapo tayari, wapo wanaunda mnyororo wa thamani. Ule ni kiungo muhimu sana kwenye kuunganisha kwamba hizo shughuli zote ziweze kwenda vizuri.
Wakulima sasa wananufaika vipi na TAHA?
Kwamba mtu ambaye alikuwa analima miaka 10 iliyopita, sasa hivi mambo yamebadilika, lazima kwamba kuna vitu vipya vimekuja, kwa lazima tunavileta hivi vitu vipya, tunawafundisha hawa wakulima, tunawaunganisha na masoko, lakini pia tunaunganisha na huduma za kifedha. Tuna kitengo pia kinasimamia masuala ya kufundisha masuala ya kibiashara hasa. Kwa hiyo kwamba tunafundisha mkulima mbinu za shambani, lakini tunafundisha pia mbinu za kibiashara. Nikueleze, tulikuwa kwenye training siku moja mahali wakulima kama 300 na tukauliza swali tu kwamba hapa jamani, wafanyabiashara hapa ni wangapi? Walinyosha mikono watu 15 tu. Tukajua kwamba kumbe kuna kazi kubwa ya kufanya. Huyu mkulima yeye anaona kwamba yeye analima, lakini sio mfanyabiashara. Kwa hiyo tunataka tubadilishe hiyo mindset kwamba huyu mtu aweze kujua kwamba okay, kumbe mimi ni mfanyabiashara, kumbe ninachofanya ni biashara hii nafanya. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo ili basi kwamba mwisho wa siku mtu aweze kutengeneza, aweze kupata kipato. Hayo ndio tunalenga.
Sawa, lakini tunajua vijana wengi wamekuwa wakichukulia kilimo kama ni cha watu duni, yani kinapaswa kufanya na watu duni, na wengi huwa wanakimbia mashambani wanaelekea mijini. Labda kwa vijana wa namna hiyo una kipi cha kuambia?
Vijana wanakimbia kwa sababu kwamba vijana huaga mara zote wanataka kupata fedha ya chapchap. Lakini sasa kwamba kuna horticulture ndio hela chapchap inapatikana. Kwa sababu kama mtu akiwekeza tu ndani ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, tayari anaweza kaanza kuwa ameshaanza kupata pesa. Nikupe tu mfano, mtu akilima bamia ndani ya siku 40 ameshaanza kuvuna na ameshaanza kumpatia kipato. Kwa shughuli zile, ile hela ambayo kijana alikuwa anaona kwamba aikimbilia haraka haraka kupata hela kwa haraka, basi kuna horticulture ipo. Na kumbuke kwamba kuna horticulture sio lazima uende ukalime shambani. Unaweza kufanya hizi fursa nyingine ambazo zipo. Kuna hizi fursa za usafirishaji, fursa za usindikaji, fursa za masoko hizo, shughuli zote za kimasoko pale, kwamba vijana waweza kuwekeza pale, tayari wanaanza kupata kipato, kwa sababu kijana anaweza kakimbia hapa Kilimanjaro akaenda eneo lingine kwenda kutafuta kazi, lakini kama akifika kule unakuta kwamba mwisho wa siku anaangukia kwenye horticulture hiyo hiyo, kwa sababu kama ukienda kuna majiji makubwa, kwamba ukikuta wale vijana ambao wanauza matunda kwenye toroli ni vijana wale, tayari ni horticulture anafanya, yupo kwenye mnyororo wa thamani wa horticulture. Kwa kwamba hizo fursa ziko hata hapa. Kwa hiyo vijana waje wajiwekeze, wasitamani kuanza na kikubwa sana. Kwenye horticulture uzuri ama mazao yana thamani kubwa. Kwa mtu akianza hata na kidogo kinaanza kukua taratibu taratibu, na atakuwa amepata ajira yake, tena ajira ya uhakika kabisa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mtu hawezi kuishi bila kula bwana. Na kwa sababu mtu ana lazima ale, kwa hiyo ukilima lazima utapata mahali pa kupeleka hicho kitu.
Sawa. Na mnawasaidiaje wakulima sasa kuyafikia masoko mbalimbali ikiwa ni ndani na nje ya Tanzania? Labda kuna mfumo wote wa kidigitali wanatakiwa wajiunge kuweza kufanya kazi na ninyi ama inakuwaje?
Kwanza kabisa TAHA tunafanya kazi na wanachama. TAHA imeundwa na wanachama. Na wanachama wa TAHA wapo kwenye makundi matatu tofauti. Kuna wanachama wa kundi la kwanza kabisa ambao wanaitwa associate members. Hawa associate hawa ni kwamba tunaangalia wale wakulima moja moja na vikundi vya wakulima, na wakulima wote wanaingia kwenye kundi hilo ambao ni kwenye kundi la wanachama wa TAHA. Lakini kuna kundi la pili ambao ni allied. Hawa ni watoa huduma. Kwa mfano wauza pembejeo, makampuni ya kuuza pembejeo, hawa wapo kwenye ile kundi la pili hapo. Kwa hiyo kwamba tunaunganisha ili kundi la kwanza na ile kundi la pili ili kwamba hawa kundi la kwanza liweze kupata hizo huduma ambazo zinakuwa offered na ili kundi la pili. Lakini tuna wanachama wakubwa kabisa ambao wanaitwa comprehensive. Haya ni makampuni makubwa ambayo wanazalisha Hapa ndani na wanauza, wanazalisha, lakini pia wanauza masoko mbalimbali, ikiwa masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo pia tunaunganisha wakulima na haya makampuni haya ili kwamba waweze kupata masoko hayo hakika. Na lakini kwamba TAHA pia imejizatiti, imeweka kitengo cha masoko ambao hapa kuna wasimamizi ambao kazi yao kubwa ni kuweza kufanya engagement ya masoko mbalimbali, masoko ya kanda, lakini pia masoko ya kimataifa na kuweza kuunganisha wakulima kwenye haya masoko hayo.